Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Kuwaje umejiridhisha. Kwa hiyo mtu anataka sehemu yenye ubaya ndo ashikilie hapo ionekane pabaya. Sawa. Angalia kama sasa hivi hapa tunaongelea Simba hajapewa escort. Almasi analalamika huko. Kaenda kufanya mazoezi, uwanja umezimwa taa. Yaani huko mazoezini umeanza tu warm up pa umeme hakuna dhidi ya Berkane. Kwa hiyo ndio soka la Kiafrika. Yaani tunaongelea escort lakini kuna mtu kashindwa kufanya mazoezi huko na kujiandaa na mchezo unaofuatia. Kwa hiyo hivi vitendo hadi CAF wenyewe wanajua na wanajua sehemu gani korofi na wanajua soka letu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata usema ufungie utafungia vilabu vyote. Kwa sababu wote wanafanya.
Mimi nitakupa experience moja. National team ilienda Kenya kucheza mechi ya CHAN. Nadhani sijui Mwanaidi ulikuwepo.
Tulikuwa pamoja.
Nini kilitokea?
Yalikuwa mazito sana.
Traffic escort, yani polisi ambaye anatuongoza msafara wa timu ya taifa basi. Yeye alichokifanya ndo kawa kwanza kuipoteza. Yani kaipeleka sehemu ambako si. Yaani watu wanamwambia bwana tunakwenda hoteli fulani na kuna liaison officer, kuna tunaenda. Yaani alichokifanya akawapeleka sehemu nyingine kabisa. Alafu alipofika sehemu akasema hapa nilipofika panatosha, huko siwezi kwenda. Hebu imagine.
Muendelee.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Ya, mimi naifahamu.
Bado alafu pamoja na hayo tukarudi uwanjani tena tukapigwa.
Ya,
Mkapigwa,
Kenya hiyo.
mimi
Tukapigwa na mashabiki.
sihalalishi na
mlikula kichapo.
Tulichezea.
ili tuondoke hapo kwa ufupi sana.
Si mchezo, ni figisu tu hizi.
Naifahamu vizuri sana misingi ya habari, misingi ya taaluma yetu hii, na sitaki kuhalalisha hili jambo la figisu figisu za hapa na pale, lakini inapobidi figisu kama watu wanafanya, fanyeni, lakini si za kupitiliza. Ndio.
Unataka figisu zifanywe za kistaarabu ama nini?
Ndio. Kwa ustaarabu, vyovyote na viwe hivyo. Kama watu wanafanya, nanyi mnafanya, ila msipitilize, isilete athari. Ndio.
Haya, sawa, huyo ni Paul Mkae, mkali wa Dimba.
Pigwa bani na faini.
Jamani, tutarejea, bado yako mengi ya kimichezo hapa.